Wa kuamua matokeo wanapata nafasi 100, wanashinda goli moja. Mliona mchezo wa Wydad Casablanca na Simba hapa nyumbani, walipata nafasi nyingi, lakini walishindwa kupata matokeo kwa sababu akili yao na nguvu yao kubwa waliwekeza Yanga wasitufunge, wakatumia nguvu kubwa, energy, wachezaji wakapata fatiki, wakawa kama wamepigwa baridi. Kwa hiyo wakawa wanapata nafasi hawawezi kuzitumia. Mwisho wa siku matokeo ndo hayo. Kwa hiyo next time wajifunze, wajue namna gani ya kukadiria mechi ipi ya kuipa nguvu, mechi ipi ya kucheza. Dabi mechi ya kawaida tu, hata ukipigwa hamna kinachobadilika. Haya, sisi wametufunga leo, tunaenda nusu finali, nani kakosa?
Hapo hapo kwa kuwa umesomea ukocha na wewe ni kocha ambaye tunataka utusaidie hili jambo. Kumekuwa na mabishano huko mtaani wakiamini kwamba wanasema Nabi amekuwa mpaka amepewa jina la profesa kutokana na mbinu zake ambavyo amewazidi makocha wengi sana hapo. Lakini tangu ujio wa Robertinho, lakini tunaanzia kwenye mechi ya wakati yupo Vipers, lakini pia kwenye dabi ameonekana kama kumsumbua hivi.
Nani anamsumbua mwenzie? Yaani Robertinho amsumbue Nabi?
Yes.
Hapana.
Maanake kapata matokeo mbele yake mara mbili.
Kupata matokeo inategemea umecheza na nani. Wamecheza na sisi wakati tuna mchezo mkubwa na Rivers, tena ugenini. Kwa hiyo akili yetu ilikuwa nusu kwa nusu. Nusu Rivers, nusu hapa. Tukapoteza matokeo lakini kule tuka maintain.
Na wao walikuwa na Wydad.
Wao walikuwa na Wydad. Umeona kilichotokea? Wamedondokea pua. Ndio nakueleza ni kupanga ni kuchagua. Wewe unaweza kaka, yani nakueleza hivi, wewe umepanga kushinda kwenye dabi, mlio wa kafu ule utausikia kwenye bomba.
Si mchezo wa kwanza walishinda, lakini
Wewe saizi sikiza singeli mpaka unaenda na mtumbo huko kwenda kucheza FA ya Azam. Sisi tunaendelea kusikiza mlio wa kafu. Na hii wana Yanga sasa hivi wanaanza kusave ule mlio kwenye simu zao. Kwa sababu nani tena mwingine wa kupigiwa ule mlio zaidi yetu? Na ndio maana tukaomba, kwa kuwa tumebaki peke yetu na tunawakilisha nchi na sisi ndio wananchi, na kwa sasa hivi tunakuwa wananchi na wenye nchi, wao wana kila sababu. Wakati sisi tunapigania nchi hapa, wao walikuwa majumbani wanatutazama, si ndio? Sasa tunawaomba kuanzia sasa watushangilie na watuombee, sawa? Kwa hiki tunachoenda kukifanya kwa ajili ya neema ya nchi, wanapaswa watuunge mkono. Wakiendelea tabia yao hii ya kujifanya kama kunaleta utani kwenye masuala ya maendeleo, kidogo inakuwa picha, si ndio? Sisi tulivyoona wao wanapambana na Wydad, tukaamua kuwaacha. Umeelewa? Wakashindwa wenyewe. Tungesema tutie mkono, saizi ingekuwa unajua wangepigwa nyingi, tukawaacha.
kipindi wakati nyinyi
Nasubiri. Lakini sisi tukasema wao wapambane na lao na sisi tupambane na letu. Sisi tumepata matokeo, wao hawapo. Wana kazi gani zaidi ya kutuombea sisi? Kinyume na hapo, tuseme kwamba tunawashukuru sana wachezaji, viongozi pamoja na mashabiki wa Yanga kwa kazi kubwa na hamasa tulioifanya. Leo tumejaa, tumeingia kwenye vitabu vya historia na sisi tumekuwa miongoni mwa watu ambao tumeishuhudia Yanga ikitinga nusu finali. Sio kitu cha kawaida. Inawezekana kuna wenzetu pia walimuomba Mungu waweze kufika kwenye hii hatua, lakini na sisi tulikuwa tunamuomba Mungu pia. Mungu akasema huyu ananiomba na huyu ananiomba. Hebu ngoja kwenye robo finali niwaache kwanza, wapambane wenyewe. Baada ya hapo ndo atakayeshinda nasimama naye. Kwa hiyo tunaamini sasa hivi tunakwenda kusimama na Mwenyezi Mungu na tutaleta kombe hapa. Haya, uliza swali lako.
Jimmy, inaonekana mchezo unaokuja wa nusu finali pengine ni mgumu zaidi kwa Marumo. Mfano hai tunao kwa mtu ambaye alianzia hapa nyumbani akashinda goli moja, akaenda ugenini akafunga goli moja na akatoka.
Yeah.
Nyinyi kuna asilimia kubwa sana mkaanzia mchezo wenu huu nyumbani alafu mkaenda kumalizia kule South Africa. Hii pengine itawasili kwa namna gani kuelekea katika mchezo huo?
Kaka, Yanga sasa hivi tumeshaondoka ile swala la ugenini na nyumbani. Na ndio maana unaona kwenye mechi zote ambazo Yanga tumecheza ugenini, zote tumepossess. Kwa maana tumecheza mpira mkubwa tukiamini kwamba ugenini na nyumbani ni saikolojia yako wewe unavyojiweka. Leo Rivers walikuwa ugenini, si ndio? Lakini angalia namna walivyocheza. Ni kama walikuwa nyumbani jinsi ambavyo walikuwa wanaitaka mechi. Ni wewe inategemea umeamkaje na umeendeaje hiyo mechi. Sisi kama sisi huwa hatuangalii tunaenda kucheza wapi. Sisi tunamwangalia tunaenda kucheza naye ana ubora kiasi gani na mwalimu ana uwezo gani wa kusoma mchezo. Kwa hiyo tunawatazama Marumo jinsi walivyo, tunaangalia kwenye ligi yao, tunaangalia kwenye michuano ya kimataifa, tunaangalia namna ambavyo current performance na wachezaji wao hatari, tukipima kwenye mzani kati ya wao na sisi, unaona kabisa tuna kila sababu ya sisi kwenda nusu finali. Hatuna sababu ya kuishia hapa. Kwa hiyo ndio maana nikuondoe hofu kwamba eti ugenini si nyumbani, huko tutaenda tutampiga na hapa akija tutampiga tena Marumo. Sisi Marumo na hawa Rivers ni wazuri sana kwa sababu Rivers kampiga Wydad Casablanca. Manake sisi tumempiga Rivers, hata Wydad ilikuwa tunaweza kumpiga goli nyingi. Si umeelewa? Kazi ambayo imemshinda mtani, sisi tungeweza kuwapiga goli nyingi kwa sababu saizi gari yetu ndio imewaka. Kwa hata wao wakija hapa. Zamani ilikuwa ukipangwa na timu ya Tanzania unashangilia. Si umeelewa? Sasa hivi kidogo kutakuwa na heshima. Mtu akipangwa na Yanga anaogopa.
Kwa sababu ya hivi vipigo tunavyotoa. Itafika muda tu, itafika tu muda watu wataamua tu kwamba bwana, ukienda kule kama Mwarabu unavyoona akienda ugenini apange kikosi chake chote. Itafika hatua na timu zingine zitakapokuja hapa watakuwa wanapanga tu ili mradi mechi ishe, wao wategemee nyumbani, kwa sababu wanajua tunakwenda kucheza na timu iliyokuwa bora. Bila hivi watu hawawezi kukuogopa kaka. Lazima tuwatangazie hiki kitu, na tuna taratibu yetu wewe unaofahamu kwamba tukikufunga lazima ufanyeje? Lazima utangaze kama Baba Baba anavyofanya. Kwa hiyo sisi tunasema kwa kuwa tumeingia nusu finali Rivers United hii inatakiwa wakifika Nigeria wakatangaza. Si umeelewa kwamba walikuja Tanzania wakafungwa. Wasipotangaza basi usiku wa leo kuna mechi nyingine tutaifanya.
Asante sana.
Sasa tunaenda kwenye mechi ya Singida tukiwa hatuna hata stress na wala hata hatuwazi na wala hata hatulingi. Na kinachobakia sasa hivi ni wananchi kwamba wewe ikifika asubuhi hakikisha unavaa jezi yako ya Yanga, unatamba kwa sababu umevaa jezi ya mabingwa wa nchi, unatamba kwa sababu wewe ni mwana nusu fainali wa michuano ya kimataifa, jambo ambalo halijawahi kutokea Tanzania nzima.
Hao hapo.
Leta neno.
Mechi inayofuata mnaenda kucheza na Marumo Gallants Afrika Kusini, unadhani mnatoboa kwenda fainali?
Kaka, nimekwambia tena, Sauzi ni nyumbani. Sauzi ni nyumbani. Hii ramani unaiona hapa ya Young Africans, hii ambayo imekaa hapa haijakaa kwa bahati mbaya. Afrika nzima tunakwenda ni nyumbani, na hakuna sehemu ambayo tuna enjoy. Mimi nakwambia Sauzi kuna Watanzania waliokuwepo Dar es Salaam wachache Sauzi, na Watanzania waliokuwepo kule hawajali la Simba wala la Yanga. Yaani wao wanachoamini Yanga ikitua pale imetua timu yao, tutakuwa nao sambamba. Na mimi nakwambia sitaiacha safari ya South Africa, nitang'oa miguu, nitaenda kuisupport timu. Mimi nitahakikisha mpaka ile kombe lile linatua hapa Lupaso. Tutakuja kulishangilia kombe letu kwenye dimba kubwa hili. Baada ya hapo uwanja wa ndege kule unakokuona kule kote kule, sisi tutatembeza kombe na tutaenda nalo nani pale makao makuu yao ya zamani ya Madunduka pale Msimbazi, tuwaonyeshe kombe la Afrika lilivyo. Hakuna timu kutoka Tanzania yenye kombe la Afrika. Sisi kama Young Africans tunataka twende tukaiandike rekodi ya kuwaletea kombe la Afrika nchini Tanzania, walione na wajue kwamba mbabe wa nchi ni Yanga tu, hakuna mwingine. Marumo atakufa nje ndani. Hii ahadi nakupa leo. Marumo yani kule Sauzi wanasikali nafasi ya sijui ya mwisho ya tatu kutoka mwisho. Mimi nipagawe na timu ya tatu kutoka mwisho.
Lakini hao nao wasema nafasi ya tatu kutoka mwisho wamemtoa Pyramids.
Piramidi mbovu, wewe hujajua labda kuhusu Piramidi. Ngoja mimi nikupe habari ndogo kuhusu Piramidi. Matajiri wa Pyramids wameacha kuwekeza, msimu huu ndio msimu wao wa mwisho kwa sababu kuu hii moja. Wanaiona National Ahli ikibebwa kwenye ligi yao ya nyumbani. National Ahli amemaliza ligi nafasi ya tatu, hakustahili kushiriki michuano ya kimataifa msimu huu kama michuano ya Champions League, hakustahili. Maalum, ndio maana Pyramids wamekasirika na matajiri yao wameamua kujiondoa, wamesusia. Ndio maana umeona wameshuka kiwango. Sasa wale Marumo wameitumia advantage ya kumpiga Pyramids. Wakati huo sisi tulikuwa tunamtaka Pyramids kulipa kisasi, kwa sababu yeye amemtoa mtu ambaye sisi tulikuwa tunamtaka twende tukamlipizie kisasi. Sasa tutampiga yule Marumo kwa hasira za Pyramid. Ushawahi kulisikia lile neno anakuambia tunakupenda wewe?